Kama kawaida yangu, leo nipo na mtoto mzuri mweupe pe, hana dosari. Atajitambulisha mwenyewe, ila kilichonileta kwake ni hiki kimoja tu. Kuna maswali nahitaji kumuuliza. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma.
Anaitwa Fatma. Fatma nani vile?
Fatma Shabani.
Fatuma Shabani. Kwa weupe alionao huyu inawezekana amezaliwa Tanga, kama sio Tanga Moshi. Au umezaliwa wapi?
Iringa.
Tumepigwa Iringa, wapo watu weusi tu. Okay, Fatma, kilichonileta kwako leo nahitaji kukuuliza swali moja tu. Hili swali litakuwa na ABC, yaani itakuwa na sehemu tatu. Nachotaka kuuliza ni juu ya mapenzi. Wewe una mpenzi?
Ndio.
Ana mpenzi. Nataka kufahamu katika mahusiano yako mpenzi ulionao ni mweupe, mweusi au mfupi? Na je, kati ya hao watu niliowataja unampenda mwanaume wa aina gani?
Mimi napenda mwanamume mweusi mrefu.
Mwanaume mweusi mrefu. Je, huyo mwanaume mrefu na mweusi akiwa hana mapesa yale mengi mengi wanavyosema mapesa au mikwanja, je, unaweza ukampenda? Jamani, hili swali limekuwa zito kwake. Ngoja tuangalie, tuendelee kusikiliza. Aha.
Mimi sijaelewa hapo pesa kivipi?
Yaani tunasema mwanaume sharti awe na pesa ili kumpata mwanamke, na mwanaume anatakiwa kumhonga mwanamke. Je, wewe sasa kwa mwanaume huyo mweusi unataka awe na pesa awe tu ni mweusi, utampenda tu kama alivyo?
Ah, mimi napenda mapenzi yake, lakini pesa ni lazima.
Jamani, wanaume weusi twende tukaoge. Yaani akiwa na pesa basi utaendelea kumpenda zaidi.
Lakini kama yani awe na pesa lakini awe na mapenzi. Yaani pesa zisiwe nyingi sana zaidi ya mapenzi. Kwa huduma ziwe za zipo lakini na mapenzi pia.
Unataka kuniambia mwanaume mweupe akiwa na pesa nyingi huwezi ukawa naye katika mahusiano?
Labda nitakuwa naye kwa sababu hizo pesa zake, lakini sio kwa sababu ya mapenzi.
Jamani, salale jamani, wanaume weupe, ukiwa mweupe na una pesa, ukikutana binti huyu ujue atakuwa amefuata pesa, sio penzi lako. Haya, asante sana Fatuma, mimi nitakutafuta kwa siku nyingine katika mahojiano mengine. Nakushukuru sana.